Fresh Monday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, kuna siku nimekaa na mdogo wangu Idimula tunapiga story za hapa na pale, akaniuliza brother, hivi ukiwa msanii lazima ubadilishe muonekano wako, kwa maana ya labda nywele hivi, style ya nywele, labda unyoe kiduku ama usuke, au lazima uchore tattoo kwenye mwili wako, ima mkononi, kifuani, mguuni, kwenye paja au sehemu yote ambayo inaweza ikaonekana kwa uzuri zaidi? Nikamwambia da, hapana, sidhani kama ukiwa msanii lazima uchore tattoo ama ubadilishe muonekano wako. Cha msingi ni kile ambacho ulichonacho, kwamba unaiwasilishaje sanaa yako. Sasa topiki hii naona kama imekuwa kubwa hivi sasa hivi baada ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha akiwa na muonekano tofauti tena baada ya ule muonekano wa kwanza. Umeona, mara ya kwanza alibadilisha muonekano wake wa nywele na kuweka nywele moja, umeona, na hata jina likabadilika ikawa ni Tompo. Ushansoma. So kuna baadhi ya watu ambao walifurahishwa sana na kutokana na Baba Levo kubadilisha muonekano wake, lakini pia kuna wengine ambao waliponda kwamba bana, umri umesha kutupa mkono bana, mambo achie wengine kina Rayvanny and stuff like that. Lakini tukija kwa upande wa kazi yake, ni msanii, ni sanaa, japokuwa sio mbaya kwa upande wa sanaa kubadilisha hivyo, kwa sababu pia inakuwa inaleta ladha fulani hivi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram this time amepost picha akiwa na muonekano mwingine tena wa nywele. Umeona ameweka nywele fulani hivi za blue. Mara ya kwanza zilikuwa ni nyekundu, afu alishona nywele moja tu hapa, amini alisuka. This time amekuja na nywele za blue, umeona zikiwa zimejiachia achia hivi. So far kupitia ukurasa wa Instagram ameposti picha hizo na kuambatanishia na caption ambayo anasomeka, naitwa Tompo, naachia video ya Shusha featuring Diamond Platnumz this week, na kuweka emoji ya mikono ya kushukuru. Shansoma kwa kushukuru mashabiki, lakini pia kuomba wakae karibu na ukurasa wa Instagram au vyanzo vyake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawapitwi na chupa hilo la Shusha ambalo amemshirikisha Diamond Platnumz. By the way, kwenye comments kuna comments nyingi sana, wengine wanakuja wana appreciate, wengine wanakuja wana kejeli kama unavyofahamu. Lakini pia Rayvanny kupitia ukurasa wake, kupitia ukurasa wa Baba Levo alipita na kucomment kwa kuandika kaka yake ShoMadjoz, ushansoma. Lakini pia Baba Levo akaja ku reply comment ile kwa kuandika nipo town baba, kwa maana ya uko mjini hapa Dar es Salaam, ushansoma, iko hivyo. Sasa una kipi cha kumshauri Baba Levo kutokana na hii style yake mpya ya nywele? Ni dropishie hapo kama yuko sahihi au umezingua, alafu mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.